Poteza pambano.
Asante, asante.
Shida nini?
Shida ndio hivyo, Faza ni mkongwe kwenye game. Mimi bondia mchanga tu, hii ndio game yangu ya kwanza rekodi. Pia nashukuru mashabiki zangu kuja kunisupport na pia sijaangusha. Naomba nipewe fight nyingine, nitajiandaa vizuri na nitakuja kufanya vizuri. Hii ndio fight yangu ya kwanza rekodi.
Pole sana.
Asante.
Karibu, karibu tena kwa mashindano mengine.
Asante, asante sana.
Kwanza, lakini pia pongezi kwa kushinda pambano ndani ya raundi mbili tu tayari ushamkalisha mpinzani wako. Ni kipi ambacho umetrain? Ni kipi ambacho kocha wako amekwambia juu ya kuweka defensive sana, kuwa na nidhamu ya ulinzi pasi na kumwangalia mpinzani wako anashambulia kiasi gani?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Nimefanya mechi vizuri. Kocha wangu Sharif Boxing Gym namshukuru Mungu kumwezesha mpaka kunifikisha hapa nilipo. Mimi ni Said Mtalu, ni bondia mkongwe. Sasa hivi najiita babu na ni kweli babu. Hapa Msata nimeshampiga Kadani cha mwana knockout nzuri tu. Hii ni mara ya pili. Na box rank Bagamoyo, bondia yoyote wa Bagamoyo kilo 52, mimi ndo namba 1. Mabondia Bagamoyo wote unawasikia wamepita kwenye mkono huu. Mimi ni mzee, ni kweli. Nina mwili mdogo kutokana na mazoezi. Mabondia wote wa Bagamoyo unawasikia wamepitia katika mkono wa Said Mtalu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, safari yangu imeanza vizuri na naendelea vizuri.
Unamtaka nani sasa?
Bwana, nashukuru kwa kuniuliza hilo swali zuri sana. Namtaka Hashim Zuberi kutoka Kiwangwa.
Weke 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 Hashim Zuberi.
Hashim Zuberi, naomba hizi salamu zimfikie Said Mtalu babu wa Bagamoyo. Mimi mzee, ni kweli mzee, namtaka Hashim Zuberi kama nyama. Ndio bondia namtaka sasa hivi. Hawa wadogo wadogo hawa wanataka tu kutoka mimi, wananiona mzee wanajidanganya, lakini mimi sio kiwango wangu, mimi kiwango wangu kama na Hashim Zuberi. Wananichukulia mzee, hawajui kama mzee nimekwepa mishale mingi. Nashukuru kiongozi.
Sawa, asante sana.